Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na leo niko na wana brand ya SB Clever na leo tuko nao hapa na ni mmoja kati ya watu ambao wametajwa na Sebastian kama vile CEO wa brand na amewataja watu hawa hapa. Ngoja tuwasikie majina na tuje tupate story yao tu kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa kwetu, maana tuchukue background yao kabla hawajafika hapa na hawajatajwa na Sebastian kama director au CEO wao na vitu kama hivyo. Ngoja tuanze kwa salamu, afu mengine tafuata. Brother, mambo inakuaje?
Poa poa. Fresh sana.
Labda ni mara yako ya kwanza kwenye Moz Public TV, unaweza ukataja majina yako?
Ya, mimi naitwa GM Niga.
Ndio. GM Niga, ilikuwaje labda ukapata nafasi au kupata mchongo wa kuingia kwenye SB Clever?
Ya, Sebastian alikuja kuniona kwamba naweza, ndio maana alinipa mchongo wa mimi kuingia kwenye SB Clever.
Ilikuwaje sasa? Alikupigia simu, mwanangu njoo tufanye kazi ama?
Ya, unajua kwanza mimi before nilikuwa nishaachana na mambo ya udirector, lakini aliyenituma mpaka nikaja tena kuingia ni Sebastian mwenyewe. Siku moja alikuwa na shoot ndo akanipigia simu, huko wapi? Nikasema mimi niko nyumbani. Akanambia njoo kwanza hapa kuna moja mbili tatu. Nikafika pale akanambia inabidi leo jioni tuonane. Poa hapo utapiga kazi, nitapiga kazi. Nilipofika jioni pale akanambia kuna issue ya kufanya kazi hapa. Je, unaridhia? Nikasema ndio. Kwa tangu siku ile tukawa tumeandika mkataba na tukaanza kazi mpaka leo hivi niko na SB Clever brand. Yeah.
Watu wanasemaga Sebastian ni labda ni mchaga mchaga sana. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Mimi naweza nikasema hapana kwa sababu kwa miezi kadhaa ambayo nimekaa naye sijaona uchaga wake. Mimi naweza nikasema hapana.
Labda watu wanasemaga sasa mtu anaweza kataka kufanya kazi na wewe lakini ni mnafiki, yani kuna vitu vingine anakuzuilia, yani unakuwa ni vigumu kupata vifaa labda vitu kama hivyo. Kwa upande wa Sebastian labda inakaaje?
Bro, leo kwanza ni brand kubwa na kuhusiana na vifaa hapo unaweza kuwa siwezi nikasema unafiki kwa sababu najua vifaa vipo vingi tu vya kutosha na kila mtu anapata vifaa kadri anavyotaka mwenyewe. Kwa mimi nahisi kwamba vifaa vipo tu bro. Yeah, kuhusiana na vifaa hapo mimi naona kwamba hakuna changamoto sana.
Hivi wewe una kazi ambazo ushazifanya labda chini ya SB Clever brand na zikajulikana ama zikaonekana?
Yeah, mimi na kazi kama ngapi 4 hivi ambazo nimefanya hapa SB Clever.
Labda kazi zipi na zipi, labda tataja mbili hivi ambazo watu wakienda kuangalia kule GM Niga alichokifanya labda wakaelewa kile ambacho mnafanya hapa au mnapata mafunzo hapa kwa Sebastian.
Nesi ngoma yangu ya kwanza hapa nilifanya na Flower Genge, ya pili nikapiga ilikuwa ni safari ya True Music. Yeah, kama 4 hivi, nyingine majina ndo kama vile amenipotea, lakini kama vile hii nayo 5 ni ngoma ambayo nishawahi kufanya kwenye ile brand ya SB Clever.
Before sasa ilikuwaje, labda ulikuwa unafanya nini na mambo kama hayo?
Mimi before nilikuwa nafanya hii kazi na kuna ngoma zangu kadhaa ambazo nilizifanya nje ya brand. Kwa hiyo ikafika stage nilikuwa nimeshindwa. So unajua hii kazi yetu kuna changamoto nyingi kuhusiana na vifaa. Kwa hiyo ilifika stage nilikuwa nimekata kabisa. Lakini alivyoniinua jamaa ndo nikawa vile kama vile nimeshtuka tena nikaendelea na kazi. Lakini sasa hivi nishaungana na SB Clever brand na nishaipenda sana.
Vizuri sana. Brother, mambo inakuwaje?
Poa. Fresh tu, ni kwema.
Kwema. Mara ya kwanza kwenye Moz Public TV, labda majina na vitu kama hivyo.
Ya, mi naitwa SKD Director.
SKD Director, na labda ilikuwaje historia yako kabla hujaja hapa SB Clever, labda ulikuwa unajishughulisha na nini na mambo kama
Ya, mimi nilikuwa tu kitaani tu, nilikuwa bado sijajishughulikisha na mambo yote ile. Ya, lakini nilijuana na Sebastian kabla ya hii kazi. Ya.
vizuri sana. Na watu wanasema sasa, inakuwaje labda mmekutanaje sasa na Sebastian kama vile CEO wako wa brand leo?
Ya, Sebastian nilikutanaga naye kwenye kazi moja. Ya, ila sikumbuki, lakini ni kitambo sana. Sasa nilipendaga kazi zake, so ikabidi nijiunge naye. Ya.
Labda hapa una miaka mingapi hapa Clever Brand?
Hapa kwenye Clever Brand nina mwaka mmoja tu. Ya.
Na labda mafanikio gani ama vitu gani umepata hapa labda kwenye SB Clever Brand?
Ya, hapa nimepata vitu vingi ambavyo nilikuwa nahitaji mimi mwenyewe na kuvifikiria hapo baadaye. Huenda singevipata, lakini kwa kuungana na SB Clever nimevipata. Yeah.
Mategemeo yako ni yapi sasa kutokana na hichi ambacho unakipata hapa? Utakuja kuwa kama madirector wengine ama vipi?
Yeah, mimi nitakuja kuwa kama madirector wengine. Yeah, ndio.
Ni director gani ambaye unapendaga kuwa kama yeye ama modo wako, yani mtu ambaye unamfuatiliaga sana kwa madirector?
Mimi mtu ambaye namfuatiliaga sana ni anakuwaga ni Askana. Yeah, kwa sababu napenda kazi zake sana, nataka kuwa kama yeye. Na ikiwezekana hata nimshinde. Yeah.
Sana. Na Tukiachana na nje, labda kwa hapa nyumbani, tukiachana na CEO wako kama Sebastian, ni director mwingine yupi ambaye kidogo ana kwa kazi zake tu zinakuvutia?
Kwanza nianze na mimi mwenyewe. Yeah, akisha nifuate Sebastian. Okay.
Tuachane na hii Clever Brand, yani SB Clever Brand, tuwatoe wote. Wengine sasa wa nje ya hii SB Clever Brand wa hapa nyumbani ambao anakufuatilia sana. Unafuatilia sana yani.
Ambaye namfuatilia sana hapa ni Spy, namfuatilia sana. Tolo namfuatilia sana, lakini bado sana. Yeah.
Unawaona bado sana ama ndo vile tu wewe bado sana hujawafuatilia?
So kuwafuatilia nawafuatilia, lakini hawajanivutia sana kivile. Yeah.
Vizuri sana. Na mmoja kati ya watu ambao labda ushashirikiana nao kwenye hii kazi, labda ukasema da fulani kidogo na yeye anasogea sogea kwa madirector ambao ni chipukizi.
Kwa madirekta ambayo ni chipukizi hapo, sidhani. Yeah, sidhani kwa maana sijawahi kuwajibika kwenye kazi moja na director chipukizi. Yeah.
Labda kuna zile All Stars na nini na nini, kuna kuwaga na madirector wengi pale. Ni director yupi ambaye mshakutana naye kwenye All Stars ambaye ukasema kidogo hata uchukuaji wa teki unaendana na vile ambavyo unafikiriaga wewe?
Director ambaye waga nakutana naye kwenye All Stars ni Tolo. Ndo ambaye nimezoea sana kukutana naye. Yeah.
Na kipi kinakufurahisha kutoka kwa Tolo labda?
Tolo wake uchezeshaji wake wa kamera waga unanifurahisha sana. Yeah, anajitahidi. Ndio.
Sebastian kama vile CEO wa SB Clever Brand anataka kuondoka, kwa upande wako unalipi labda la kutuambia sisi ambao tutabaki na nyie huku na nyie ambao mtabaki na brand?
Yeah, kwanza mimi nitawaambia mashabiki wakae chonjo kwa maana vitu vizuri vinakuja. Sebastian akiondoka ni sasa nimebaki tu mimi. Yaani ni sasa Sebastian ameenda kumebaki mwingine Sebastian. Yeah, ndio.
Ndio, vizuri sana. Labda tutegemee nini sasa? Kazi gani ambayo mtakuja nayo au kasi gani ambayo mtakuja nayo?
Sisi tunakuja na kasi. Tutakuja na kasi ambayo ni kubwa. Yeah, na watu wataipenda tu na wataikubali. Ndio, kwa maana sisi tunataka tuiweke SB Clever brand iwe tofauti na zingine na brandi zingine ambazo ziko huko. Yeah.
Vizuri sana. Na labda kwa upande wako Sebastian akiondoka, labda unalipi sasa la kumzungumzia, labda neno ambalo uko nalo la kumwambia Sebastian, labda kutokana na safari yake, labda kumuishi?
Yeah, mimi kitu ambacho nitamwombea kwanza ni Mungu amsaidie kwenye safari yake, kwa sababu kwenye safari kuna mambo mengi. Yeah. Nitamwombea Mungu amsaidie huko endapo afike salama, ila sisi huko bado tunampenda, tutazidi kumpenda kwa sababu ni CEO wetu, kwa sababu anatulea vizuri. Yeah. Yeah.
Labda neno moja tu kwa watu ambao wanafuatilia labda SB Clever Brand.
Ya watu ambao wanafuatilia SB Clever Brand tunawaambia wewe wazidi tu kutufuatilia, kwa maana vitu vizuri vinazidi kuja. Yeah.
Okay, labda hapa SB Clever Brand labda hamjawahi kufanya kikao chochote cha kumwacha CEO kama akiondoka Sebastian na vitu kama hivyo?
Yeah, sisi bado hatujafanya kikao, lakini tuko kwenye maandalizi ya kikao. Yeah.
Ya kumjua CEO ambaye atabaki baada ya Sebastian kuondoka.
Hicho kikao bado. Hiyo kikao bado, lakini kuna kikao kitakuwepo, lakini sijajua kitahusiana na nini, lakini kipo. Yeah.
Okay, vizuri sana. Brother GM Niga, na labda kwa kumalizia malizia, lipi ambalo unalo la kumuishi labda Sebastian ama maagizo yote ambayo Sebastian amewapa, labda ni kipi ambacho unafurahi sana ukikisikia labda kila siku?
Ya mimi naweza nikasema kwamba mimi namtakia tu safari njema huko endapo, kwa sababu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamtakia safari njema na aende ajue kwamba huko ameacha watu, ameacha majembe ambao watafanya kazi vizuri, ambao watashika brand ya SB Clever isonge mbele. Kwa hiyo hapo naweza nikamwambia kwamba sio na wasiwasi sana. Hapa ameacha watu ambao watafanya kazi vizuri. Yeah.
Vizuri sana. Na labda kwa upande wako ni madirekta gani ambao unawaona kidogo machipukizi, kama vile ulivyo wewe, japokuwa umeshafanya kazi nyingi, lakini tumekuja kujua huku kwenye SB Clever ambao wanafanya vizuri kidogo unawaelewa?
Madirekta ambao nawafuatilia hapa hapa kambini.
Ndio, machipukizi ndio.
Machipukizi, kuna dogo fulani hivi anaitwa dogo anafanya na Wanyaturu sijui.
Ndio, CD Pro.
Ule CD Pro, ule dogo anajitahidi angalau ni ndo director ambao bado namuona kama vile akijikaza angalau anaweza kufikia malengo, sababu muondoko wake ni kama vile anaelekea elekea vizuri vile.
Ndio.
Ha.
Okay.
Vizuri sana. Na neno gani tu la kumwambia au kuambia wale madirector ambao kidogo na wenyewe wanapanda sasa, wanaanza anza,
Neno la kuambia madirector wote,
ndio ambao wanaanza anza labda machipukizi?
kikubwa tu ni kuwa na moyo, kwa sababu unajua mtu kama ndo anaanza ndo anaonekanaga ni mdogo, lakini wanashindwa kujua kwamba yule mdogo ambaye anaanza yule na wale ambao mwingine ambao walikuwa wanakutana ni wakubwa nao walianza kama vile wale wadogo. Kwa hiyo sema ambao tunasema kwamba ni machipukizi ni kujipa tu moyo, kwa sababu kila mtu na kichwa chake, kila mtu na malengo yake. Kwa hiyo ni kikubwa tu ni kujipa moyo tufikie malengo basi.
Okay, na labda ni lipi ambalo mnalo sasa kutokana na SB Clever Brand labda ambalo hatulijui, labda mnataka kutujuza sisi ambao ni mashabiki wenu na watazamaji wa Moz Public TV?
Ambacho naweza nikawaambia ni kwamba tu mtegemee vitu vizuri ambavyo vinakuja kwa SB Clever Brand, kwa sababu ni brand kubwa, brand nene. Mtegemee vitu vizuri, vitu konki vinakuja tu. Wazidi tu kutusupport, kutunga mkono basi.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika hapa nyumbani, kuna makundi mengi sana hapa. Ni kundi gani ambalo unalipendelea kulisikiliza labda wewe kwa upande wako?
Ya mimi siwe mnafiki, mimi waga napenda kundi zote kwa sababu mimi ni director, kazi zote nafanya. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti napendelea kundi kadhaa tu, au tuseme kundi fulani tu, hapana. Mimi napendelea kundi zote zile ambazo zinafanya kazi ya sanaa ya muziki, zote napendelea. Yeah.
Oh, labda watu wanaweza kujiuliza labda GM Niga ni shilingi ngapi ambayo anaweza kapewa achani kwanza na SB Clever Brand asainiwe kwenye brand nyingine?
Hela ambayo mimi napewa baada ya kusaini mkataba.
No, hapana, yani hela ngapi ambayo tunaweza tukaileta, labda mimi nije na milioni ngapi ili utoke SB Clever uingie kwenye brand yangu?
Yani hapo itakuwa ni changamoto kwa sababu elewa bro, ni mkataba na mkataba kuvunja hapo ni vigumu sana kwa sababu nisha saini miaka kadhaa ila ambayo tumeelewana na bosi wangu. Kwa hiyo mimi kusema kwamba nivunje mkataba juu niende kwenye nyingine brand ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini upo tayari kwenda kama mtu akija akivunja mkataba?
Sijawa tayari kuondoka. Yeah.
Labda kwa lipi, kwa sababu ambazo zinasababisha usiwahi kuondoka labda, na huku mtu labda akijitolea kuvunja mkataba?
Mimi siwezi nikaondoka kwa sababu kwanza first napenda ile brand. Ni brand ambayo nilikuwa before nilikuwa nalitamani tu kuingia.
Yes, ni msanii gani wa hapa nyumbani ambaye kidogo unamfuatilia sana na kukosha kwa melody zake na vitu kama hivyo?
Mimi siwezi nikawa mnafiki wa kuongea. Mimi msanii ambao waga ananikosha angalau ni Brother P-Boy. P-Boy ni msanii ambaye akiimba sometimes waga kama vile ananigusa, lakini kiufupi tu waga napenda wasanii wote tu wale nawapenda.
Au labda ushafuatilia labda mipangilio na ratiba zote za au ushapata aliko ya uzinduzi wa albamu ya Fighter?
Ya nishapata na nahisi kwamba mchango ndo nishatoa. Tunasubiria tu hiyo tarehe, Mungu akisaidia tu. Yeah.
Ndiyo.
Ndio.
Labda utakuwepo na utakuwa kwenye mandhari gani labda we kama director?
Nitakuwepo lakini sitakuwa kikazi pale. Yaani mimi nitakuwepo kama vile tu tuseme kwamba mtu wa kawaida tu pale ambao tunaenda kumsupport ndugu yetu, mwanafamilia wetu, inabidi tuwepo pale. Nitakuwepo.
Neno moja tu kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa SB Clever Brand.
Neno moja ni kwamba tu wajaribu kutunga mkono, watusapoti na wazidi kutupa moyo kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Kwa hiyo wazidi kutusapoti sana sana ili mradi tufikie malengo.
Vizuri sana. Brother, labda kwa kumalizia ni we kama director wa hapa nyumbani, kuna vitu vingi tu vinaendelea hapa. Kihistoria kabisa tunakujua wewe ni director ambaye muda mrefu sana uko na Sebastin. Labda ni kitu gani ambacho ashawahi kufanya labda kikakukera?
Sidhani kwa sababu unajua mtu kikuwa anafanya fanywa mema, hata yale mabaya lazima uyasahau. Ya, siwezi nikakumbuka, nisiwe mnafiki. Ya.
Okay, vizuri sana. Labda kwa upande wako kuna wasanii ambao ushawahi kufanya nao, labda ushaingia nao location. Ni msanii yupi ambaye umshaendaga naye location ukasema huyu msanii sio msumbufu, yani mkiingia location anakuwa free, anakuwa na utayari wa kila ambacho mnamwambia?
Bro, wasanii sijawahi kuona. Wasanii wote ni wasumbufu. Na wasanii wote ni wasumbufu kabisa. Yaani sijawahi kumuonaga eti hapa ndio kwa fadhali. Lazima kwa tusumbuke.
Ndio. Tunawazungumziaje wale wasanii ambao wanakuja wamelewa sasa location?
Na wale watu wangeacha kunywa pombe, kwa maana ukikunywa pombe utashindwa kuwa serious na kitu chako. Na mtu kama una serious na kitu chako bora ukiache. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda neno moja tu kwa mashabiki zako pia mashabiki wa SB Clever Brand.
Yeah, sisi tuseme sisi kwa sababu tuko wengi, nikisema mimi nitakuwa najibagua. Sisi wana SB Clever tunasema wazidi tu kutusupport na wazidi kutufuatilia. So kwa sababu si wetu ameenda ndo watuachililie, hapana. Wazidi tu kutusupport na kutufuatilia. Yeah.
Okay, niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, niwatakie siku njema.
Haya, na kwako pia bro.
Asante.